Habari, karibu Caro's Kitchen. Kwaresma njema, happy Ramadhani. Niliwamisi sana na leo nawaletea recipe nzuri jinsi ya kupika mandazi crunch kwa njia rahisi. Huo ni unga wangu nusu, nimechukua maziwa ya pakti pakti moja na kijiko kimoja cha baking powder. Mandazi ya leo hatutumii amila. Baada ya hapo, chukua kijiko kimoja cha margarine, Prestige, ghee ama mafuta ya moto, chochote utachopendelea, pamoja na iriki. Mi napendelea Prestige kwa sababu inazidi kufanya yawe crunch. Changanya kabisa, yakishachanganyika, chukua sukari kiasi kile unachopenda. Baada ya hapo, changanya tena, chukua maji ya kawaida, si ya moto, chukua maji ya baridi na uweke na uchanganye. Hakikisha donge lako haliwi laini sana, linafanana na donge la half cake lakini lenyewe linakuwa laini kidogo. Ukishachanganya, chukua, funika vizuri na uache donge lako kama nusu saa ama dakika 45. Baada ya hapo, binya kidogo ukiona imekuwa laini na uanze kusukuma mandazi yako. Mandazi haya ni matamu sana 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 sana. Na unapoendelea kuona video hii, please usisahau kusubscribe, kulike video hii. Na baada ya hapo, anza kukatakata mandazi yako size ile unaopenda ama shape unaopenda. Mimi nimependa pembe nne kwa sababu mandazi haya yanavunjika, yani yanapasuka kama vile half cake. Baada ya hapo, weka kwenye tray ama mahali popote kwenye chombo chako. Na baada ya hapo ukishamaliza, yaache tena kama dakika 5 ama 10. Chemsha mafuta yako na kabla hajapata moto vizuri, anza kuweka mandazi yako. Hakikisha unachoma mandazi haya na moto mdogo kwa sababu yanaiva taratibu na ni manene. Baada ya hivyo, kama unavyoona andazi letu ni zuri zuri zuri, linavutia. Narudia tena, hii sio half cake, ni maandazi. Ukila ni malaini. Baada hapo, weka kwenye kichombo na yachuje mafuta. Kama hivyo mnavyoona mandazi yangu yanavutia, yananukia. Basi hiyo ndo ilikuwa recipe yangu ya leo. Please naomba msisahau kushare video hii, na kama umeipenda basi like. Na kama umeipenda pia naomba usubscribe kwa elini.